Mungu shukrani, tumesafiri vyema kutoka Dodoma hadi hapa Ruangwa kwa mechi yetu ya away match na Namungo. So kitu cha kwanza tutakurudisha Mungu shukrani kwa sababu tumetoka kwa mechi ambalo lilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu ukiangalia timu ambalo tulikuwa tunacheza nao na kulingana jinsi ambavyo walianza ligi, walikuwa ni timu ambalo wameanza vizuri, na ukiangalia jinsi ambavyo sasa hivi tunapata Namungo pia vile vile ni timu ambao walianza ligi vizuri. Ukiangalia kwa wakati huu ni timu ambayo ilikuwa namba 7 na imechukua alama 20. Kwa hivyo inamaanisha kuwa kuna kazi nzuri ambalo wamekuwa wakifanya. So sisi kama Singida Black Stars unajua tuko na zile zinasema game at hand. Kwa hivyo inamaanisha kuwa lazima tukuwe na umakini nzuri wakati ambapo tunapatana na teams ambazo zimeanza ligi vizuri. Kwa hivyo kwa wakati huu tunajua ambazo tunacheza away. Idea yetu ni tunaheshimu mpinzani wetu na mazingira ambayo ako nayo, lakini vile vile kulingana na sisi kama Singida Black Stars kwa hali yetu na standards ambazo zile tunajaribu ku continue kufanya kama team, kitu muhimu ni preparation yetu, ni fully support kwa wachezaji wetu kulingana na zile uwezo ambazo wako nazo. Ukiangalia juzi katika mechi letu tulikuwa tuna create chances nyingi nyingi, lakini hatuchukui chances. Lakini kwa wakati huu wachezaji wetu wameanza kuleta ile individual brilliance, ndio kusudi nafikiria tuliweza kufanya vyema zaidi kwa mechi yetu iliyopita. Kwa hivyo hili ndio mpangilio ambalo sisi kama Singida Black Stars tunaleta kwa mechi ya kesho. Yeah, of course tunajua tuna face team aina gani, tunajua Namungo akicheza nyumbani wanacheza very direct, na hiyo ni reality. So kitu muhimu sisi kama Singida Black Stars tuta make sure tutajaribu kuangalia of course hizo strengths zao tutajaribu kuzicontrol kiasi kipi ili tuweze kuleta mbinu ambazo zitatuweka katika nafasi bora ya kushinda mechi ya kesho. Of course tunajua kuna sometimes kuna ile home advantage, but of course kesho tunatarajia wachezaji wetu kulingana na jinsi ambavyo tumesema muundo wetu wa mchezo hauwezi badilika jinsi kwa sababu ya home away, but kitu muhimu ambalo tutakuwa tunaleta kesho kuweza ku neutralize the strengths ambazo tunajua Namungo wanacheza kwa nyumbani, wanacheza very direct football. Tukiweza kucontrol hii vizuri sana na tuko na individual brilliance kwa wachezaji wetu, jambo ambalo tumeliona wanalifanya kwa mechi zilizopita, then itatuweka katika nafasi bora zaidi ya kushinda mechi ya kesho. Of course kweli hizo ndo mbinu zetu. Mara nyingi tunaweza kucheza circulation football na ku make sure that tunakuwa na zile penetration passes kujaribu ku go through the middle ya wapinzani wetu, lakini ukiangalia muda huu mara nyingi sana wachezaji wa teams ambazo tumecheza nazo wamecheza low block, wamejaribu kufunga zone 14 mbele ya penalty area. So kwa sasa hivi kitu muhimu ndio kwa maana tukasema kwa sasa hivi lazima tukue very unpredictable. Kwa hivyo zile mbinu ambazo tutachukua kesho, strategy ambazo tunakuja nazo ni ku make sure that tunakuwa unpredictable kwa mechi ambazo tunacheza kwa muda huu, na ndio kwa maana sasa hivi tunajua kuwa in terms of kufanya ball circulation tumeweza kutayarisha timu vyema zaidi. So kwa sasa hivi tunajaribu ku make sure that tunakuwa na variation nyingi pale mbele. That's why nataka kupea wachezaji wetu kongole, wana develop ile individual brilliance ambalo ndo tunajaribu ku emphasize kwao, kwa sababu uwezo wako nao, na hiyo ndio jambo ambalo nafikiria kwa sasa hivi tunajaribu kuchange ile tactical variation ya kuattack box ya mpinzani. Kwa hivyo tuna matumaini kuwa wakiendelea kuwa na ujasiri huu, then nafikiria ndio jambo ambalo tunasisitiza kwa wakati huu. Sasa kitu muhimu sana tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa support ambalo tunapata katika mashabiki wetu, because ukiangalia Singida Black Stars ni timu tunazidi kuzidi kujiestablish, na wakiangalia kuwa tunaleta vijana ambao wako na uwezo kuweza kutumikia Singida Black Stars vizuri. So kama mashabiki wetu tunaomba kuwa wazidi kusupport team kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, inshallah tutazidi kuangalia kuwa tuna maintain ile standard yetu ambayo ni international exposure. Yeah, of course kwa muda huu tunataka kushukuru kuwa wachezaji ambao walikuwa na injuries wameweza kurecover fully. Ukiangalia mchezaji kama Idris Diomande ameweza kujoin back with the group, jambo ambalo limekuwa nzuri zaidi. So sisi kama team tunafurahia hiyo, kwa sababu ukiangalia mechi zinakuja after every 48 hours ama 72 hours maximum. Kwa hivyo inamaanisha tuko na ile ability ya kubadilisha wachezaji na wakuwe fresh katika kila mechi, kwa sababu kitu muhimu saizi kama technical bench tunaangalia uwezo wa kumaintain wachezaji wetu wakuwe na ile fresh katika mechi ambazo tunacheza kwa wakati huu. Isipokuwa tu mchezaji ambayo tutamiss ni Aucho ambao kwa muda huu nafikiri atakuwa anamaliza mechi yake ya mwisho leo. But all in all kwa sasa hivi kikosi kiko sawa na kila mchezaji ana look forward kuchaguliwa kwa mechi ya kesho.